Wa 40 kifungu 2633, naomba ninukuu kidogo. Utawala bora, uwajibikaji na utoaji wa haki. Katika kipindi cha utekelezaji wa mpango wa pili, serikali iliendelea kupambana katika kupambana na rushwa, kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kujenga miundombinu ya utoaji wa haki, kudumisha utawala bora. Naishia hapo. Mheshimiwa, kwanza leo mimi nataka nisifu rais kuwashinda nyinyi CCM. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuiheshimu katiba ya nchi hii. Kabla yetu alitangulia kuapa kuilinda na malizia. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa ni mlinzi wa katiba. Uamuzi wake wa kumtuma Humphrey Polepole mwenezi awaambie wana CCM kwamba hataongeza kipindi cha utawala ni ishara ya rais wetu wa kuilinda na kuienzi katiba. Mheshimiwa atakuwa ni rais wa kwanza katika ukanda wetu wa nchi za Afrika ambaye wa baadhi ya wabunge wake wanamuomba aongeze muda, lakini tayari ameweka msimamo wa wazi na alimtuma Polepole. Polepole waambie CCM rais hana shida ya kuongeza muda, alikutuma na video zinatembea tunaziona. Kwa nini unawaacha kina Sanga hapa wanaendelea kupotosha? Kwa nini hamheshimu mawazo ya Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa, hili kabla ya bunge lililopita nilimwambia alikesi pale, alinyanyuka na kujipendekeza hivi hivi, nyinyi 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 nyinyi. Nikamwambia nchi hii ni ya kidemokrasia na rais anaheshimu katiba na rais wetu ameshasema hataongeza muda. Kama mna wasiwasi hamna mtu wa kutoa rais, sisi wapinzani tunao.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Wai Magufuli ni mzuri sana kama
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Haya, Mheshimiwa Hatibu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba kutumia nafasi hii kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge ambaye alikuwa anaendelea kusema ya kwamba masuala ya Chama cha Mapinduzi yanazungumziwa kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi. Hapa bungeni wabunge wana uhuru wa kutumia uhuru wa bunge kuzungumza, lakini kinachozungumzwa huku ndani hakiathiri msimamo wa Chama cha Mapinduzi ambao tumekwisha kuutoa. Msemaji wa chama ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na kama si yeye, mimi husema kwa niaba yake. Rais hataongeza muda, lakini isizuie watu kuzungumza huku bungeni. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hatibu, nadhani umeipokea hiyo taarifa?
nimepokea, si ni nzuri? Kwa hivyo Mheshimiwa, wale wenzangu ambao wanadhani kuja hapa akasema rais hataki asitake, hataki, mwanitafutia nini? Mheshimiwa, tuendelee na utawala bora. Mheshimiwa, mahakama hapa imejenga majengo mengi, lakini kujenga majengo ya mahakama, kujenga shule, kujenga hospitali, lengo ni kutoa huduma kwa wananchi. Ili huduma zipatikane ni lazima iambatane na mambo mengine. Watendaji na vifaa ni muhimu katika kukamilisha majukumu ya mahakama. Mahakama ni industry. Ili industry iweze kuproduct ni lazima ipate material. Material ya mahakama ni waendesha mashtaka kupeleka ushahidi kwa wakati ili kuifanya mahakama iweze kutenda kazi zake. Mheshimiwa, mrundikano wa mahabusu si utawala bora. Utawala bora, nchi yenye utawala bora haita. Unanipa dakika 3 za nyongeza.
Hapana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, shukrani, shukrani.